Moja kwa moja ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa mashirika ya kufanya uchunguzi kuwa na weledi na kuzingatia sheria wanapotekeleza majukumu yao na kukoma kuwahangaisha watu wanaokosoa serikali. Akiwahutubia waumini katika kanisa la Kianglikana mtaani Kayole, eneo bunge la Embakasi ya Kati, kaunti ya Nairobi, naibu rais alisema serikali ya Kenya Kwanza iliwaahidi Wakenya kwamba kutumiwa kwa mfumo wa haki kutatua tofauti za kisiasa hakutakubaliwa tena.
Naibu Rais Rigathi Gachagua leo alihudhuria kanisa la Kianglikana huko Kayole katika eneo bunge la Embakasi ya Kati jijini Nairobi. Naibu Rais akitoa onyo kwa idara ya upelelezi wa jinai na mashirika mengine ya uchunguzi kutekeleza majukumu yao kwa weledi mkubwa na kuepuka kuwadhulumu wakosoaji wa serikali.
All our officers should have four sets of laws to guide them. First and foremost, the Kenya Constitution. Number two, the Penal Code, Cap 63. Number three, the Criminal Procedure Code, CPC, Cap 75. And the Evidence Act, Cap 80. If you use those four laws, you remain very professional.
Gachagua alitahadharisha kuwa utumiaji mfumo wa haki kutatua migogoro ya kisiasa unarejesha nchi hii nyuma.
The use of the criminal justice system to manage politics made the fourth administration very unpopular. It doesn't make sense to harass Gakuya and Mejja Donk for no reason because of politics. Arresting them, confiscating their phones, intimidating them. Those things imepitwa na wakati.
Huku akiwahimiza Wakenya kuunga mkono serikali jumuishi, Gachagua alisema hakuna kiongozi atakayepokonywa mamlaka na wale walijiunga na serikali.
For a long time, watu wengi wa serikali wamezoea kudanganya wananchi. Sasa watu wengi tuko nao kwa serikali hawajazoea hii maneno ya ukweli, wanazoea maneno ya uongo. Sasa mimi nikiongea ukweli wanasema mimi naongea mbaya.
And I love your courage. I love your boldness. Yes, saa zingine hata mimi nikiangalia ukisimama ukiongea nasema kumbe hata mimi naweza kuongea. Kwani iko nini? Kama naibu rais ameongea, hata mimi napata nguvu ya kuongea.
Wabunge waliohudhuria walikosoa ambao walikuwa wanapinga juhudi za kuleta umoja wa eneo la Mlima Kenya.
You cannot disparage the deputy president and at the same time you say you are supporting Dr. William Samoei Ruto. That's a fallacy. Hiyo ni uongo, lazima tuambie watu ukweli. Hao wameshikana hapa kwa hapa.
Na kwa hivyo ndugu zetu waache kukuwa victimized because of their association with the deputy president. We stood by you. The Honorable Rigathi Gachagua was victimized by our brother, who we have also forgiven, just like that verse I have read.
Giverson Maina, Darubini Wikendi.